Min indi anfusikum, balaa zote zinazotupata ni kwa sababu ya nafsi zetu. Kila kijana anayesikia sauti hii, ikiwa wewe ni mkweli katika kunusuru Uislamu, rudi kaisome dini ya Allah, kahifadhi kitabu cha Allah ikiwa waweza. Soma misingi ya dini yako, tabikisha dini ya Allah. Usidanganywe ukatoka kwenye maandamano. Njia za kikafiri hizi twazitumia kupinga udhalilifu tunaopata. Kwa nani? Twamshtakia nani udhalilifu wetu? Vipi utakwenda kwa yule anayekudhulumu kisha wataka yeye kufanyia insafu? Afala taqilun? Damu za Waislamu zitamwagwa, Waislamu watapigwa, watu wataanza kuchanganyikana, wanawake kwa waume. Je, ndiyo nusra itapatikana? عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه الإمام أحمد وصححه العلامة الألباني. Mtamalizia na maneno haya mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tuna akili kweli, basi tuyazingatie na turudi katika dini ya Allah. Idha tabayatum bil'ina, na hii ni biashara katika biashara za riba. Wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar', kinayatan 'an ar-ridha bid-dunya wa hubb ad-dunya. Mkaipenda dunia. Dunia watu wamekuwa waipenda. Watoto wetu dini ya Allah hatuwasomeshi, na tutatanguliza dunia juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hali yetu. Wataraktumul jihad, watu wakawacha kupigana katika njia ya Allah. Sallata Allahu alaykum dhullan, Allah atawasalitishieni udhalilifu, na huu ndio tunaouona. Sisi ndio wadhalilifu katika ulimwengu, tupende tukatae. Kufaru wafanya wanavyotaka wao kwa ndugu zetu. La yanzi'uhu ankum, Allah hatauondoa udhalilifu wallahi, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mtakapokubali kurudi katika dini yenu, dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. La sivyo haiwezekani. Watu hawalinganii katika tauhid na kukataza shirk na kulingania katika sunna na kukataza bid'a. Tutarajia vipi nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.